Bana, unanipepea pepea nini? Hebu liweke, weka huko. Nimekwambia unipepee. Eh? Au umeona mimi hapa nina sweat, ninahisi joto sana mpaka unipepee? Hivyo mwanaume vipi wewe? Kazi kila siku nachokwambia hunisikilizi, kila nachokwambia hunisikilizi. Wewe unataka niwe naongelea juu ya mnazi au ndio unisikie vizuri? Hivi wewe, mbona haunipi nafasi mimi? Unanitaka nini?
Basi tisamee Mama Kija.
Mama nani?
Mama Kija tisamee.
Niongeeje? Mbona wanawake wenzangu wanasikilizwa na waume zao? Kila mwanamke mwenye ujauzito anasikilizwa na mume wake, lakini wewe hunisikilizi. Masikio tazani umeyatoa hapo umeweka chini ya unyayo huko. Sasa sikiliza nikwambie, mimi hizo habari zako sizitaki. Na sizitaki kabisa. Aya, rafiki yangu Fatuma hapo juzi kamwambia mume wake kwamba anahitaji viwembe atafune. Ili mradi tu mimba imejisikia kutafuna viwembe na mume wake amemfanyia vile vile, kanunua viwembe katafuna, mtoto amezaliwa mpaka leo na mahusiano yao yanaendelea.
Yule ulimi wake si una nywele ndio maana akala viwembe.
Wewe mwenzangu na mimi nimekwambia basi babangu we, na najisikia kukaa kwenye barabara ya treni, angalau ikipita treni ya umeme mimi niione, treni ya Mama Samia niione, umenikatalia. Unataka mimi nifanyeje? Unataka niongeeje?
Eh, dandi ya treni kwa mbele si unagongwa sasa.
Eh? Nagongwa na nini wakati treni iko peke yake inayopita hapo? Nagongwa na nini? Haya, haijatosha hapo. Nikakwambia basi mume wangu, najisikia kupanda juu ya mnazi, niangue nazi mimi nitafune, lakini sitaki kushuka, nataka nijiachie kutoka juu mpaka chini.
Ah,
Umenikatalia. Hivyo unataka huyu mtoto mpaka atoke kwa vitu ambavyo anavitaka, hutaki kumpatia, si ndio?
sasa mke wangu, hebu tujifikirie basi kwanza, sawa? Kama ukipanda juu ya mnazi alafu uje udondoke upasuke, yani unakuwa unafanya kama tabia ya kinyonga, udondoke upasuke ndio uzae kwa design.
We koma. Kinyonga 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 mwenyewe.
Sasa mbona mimi ushatiomba mambo mengi? Uliniomba sijui oh, nikuletee tofali umeze. Haya, una mdomo gani wa kumeza tofali?
Kwa hiyo unaona huu sio mdomo? Unaona huu sio mdomo, si ndio? Eh?
Hilo domo.
Aya, umenikatalia tofali. Nikakwambia basi nipande juu ya mnazi niangue nazi huko, basi nitoke kule nijiachie mpaka chini. Umenikatalia. Wewe unataka mimi nifanye nini? Au unataka mtoto atoke kwa sababu ya vitu ambavyo unavitaka wewe huvitaki?
Sasa mama, mbona kama umekuwa umebeba mimba ya kinyonga, upande juu ujiachie upasuke ili weje?
Mtoto anataka hivyo, ni hivyo wewe unataka mimi niongeje wewe? Unataka niongeje?
Basi basi basi.
Aya, leo kuanzia asubuhi sili chochote, sifanyi lolote, wala ninataka ndoo nzima ya udongo ishuke hapa, mimi nianze kula udongo tu, yani sili chochote.
Eh.
Na hilo sasa ukinikatalia babangu tunatafutana ubaya.
Mimba nimekupa mimi. Wewe shida yako nini? Nini? Mbona pua zinacheza kama tundu ya ushuru vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha hapa kwako.
Karibu sana. Hapa ni kwako, jisikie upo nyumbani.
Sawa sawa. Lakini unaishi mwenyewe au ndo vile sasa nije nijikute na mimi nimesha relax, nimeshatulia, mwisho nakuja kukabwa na nili naanza kupigwa bure. Unajua siku hizi wanawake mnakuwaga na siri, mnakuwa na waume zenu mnatudanganya kwamba hamuna wanaume. Vipi?
Hapana, wewe hapa jisikie huru. Mimi naishi peke yangu na mume wangu alishafariki. Kwa sababu kila mwanaume anayelala naye humu ndani anafariki. Kila mwanaume anayelala naye anafariki. Ila wewe nahitaji uwe tulizo la moyo wangu.
Eh? Nini ja?
Mbona sio wewe? Mbona sio wewe?
Sasa wewe ni mwanamke au beberu? Mbona tunanusana nusana?
Hebu ngoja.
Wapi?
Ngoja wewe.
Leti. Hi? Huyu Leti hana akili huyu.
Yaani kile unayolala naye anafariki na unataka nini kutulize moyo wako?
Ndio. We Makija. Makija. Kwani vipi?
Nini?
Wewe Makija, vipi kwani?
Leti wewe. Leti.
Niacheni basi.
Leti, Leti bwana.
Nini? Niacheni basi, nataka sasa mimi nife au?
Leti bwana.
We!
Ngoja basi.
Kumbe ndiyo maana umenileta hapa. Nashangaa tu unajiumauma meno, unaniangalia, unanitathmini. Kumbe mnataka muniuze, mnataka viungo vyangu.
Kaka samani. Mke wangu mimi ni mjamzito kama tunavyomuona hapa. Amependa harufu ya kwapa lako, ndio maana kaja moja kwa moja kunusa antena yako.
Amependa tu harufu, hana maana vibaya.
Alafu kitu kingine mume wangu umeongea point.
Mimi nitakulipa.
Yaani wewe kama unataka hela, huyu hapa mume wangu atatoa. Lakini mimi niache tu ni relax na hii
Nitatoa.
Ah,
harusi bana.
wewe nisikie. Ndio maana waume zako wamekufa kufa tu, kila unayolala naye chali, kila unayolala naye chali. Lakini mimi nataka nikwambie hivi, unasikia we bwana?
Nusa.
Wewe
Basi mume wangu, mbona mume wangu akasema bana ni
aka kamimba nitakapromosha.
Mke basi bwana.
Asipojifungua huyu, asipojifungua salama, mpe kwa palako. Mpe kwa palako.
Ngoja nimupe, maana kuna sukari ya munasi.
jamani.
Dhambi.
No.
Basi. Na huko.